Tabora, karibu Toronto.
Hii ni nafasi adhimu ya kufahamu ushirika, kuonyesha bidhaa zetu za vikundi mbalimbali vya ushirika kuanzia vyama vya ushirika vya msingi hadi ushirikisho, lakini vile vile kuonyesha kazi zetu, lakini pia fursa na kuzidi kueneza dhana nzima na umuhimu wa ushirika katika maendeleo ya nchi yetu. Katika siku hii kutakuwa na maonyesho ambayo yataambatana na shughuli mbalimbali kama vile uchangiaji wa damu, upimaji wa afya, kutakuwa na shindano la insha, sanaa, burudani na michezo mbalimbali. Haya yote yatafanyika pale katika viwanja vyetu vya Nane Nane vilivyopo katika manispaa ya Tabora katika eneo la Ipuli. Mgeni rasmi katika siku ya kwanza ya ufunguzi wa siku ya ushirika duniani kitaifa hapa Tabora tarehe 28 tutamtegemea waziri wetu wa kilimo Mheshimiwa Bashe. Aidha, katika kilele cha siku ya ushirika, maadhimisho haya tunamtarajia Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan awe mgeni rasmi katika kuadhimisha kilele cha siku ya ushirika duniani kitaifa hapa mkoani kwetu Tabora. Kwa maelezo haya, naomba basi ndugu wananchi wote shime tushiriki katika siku hii muhimu sana. Kama mnavyojua hapa Tabora bidhaa zetu, kilimo chetu kinaendeshwa na vyama vya ushirika, kiwe ni kilimo cha tumbaku, kiwe ni kilimo cha pamba, lakini hata shughuli za ufugaji ni kupitia ushirika. Lakini hata sasa hivi katika mikopo yetu ya vijana, kina mama na walemavu, vyote vinapatikana kupitia ushirika. Lakini pia tuna shirikisho letu la vijana sasa hivi wa machinga. Kwa hivyo ushirika umeendelea kushamiri, wakina mama, wakina baba, vijana wamiminike kwa wingi katika viwanja vyetu vya Ipuli, viwanja vya Nane Nane. Kutakuwa na siku maalum kuanzia tarehe 28, tarehe 29, tarehe 30, tarehe 1 mpaka kilele, na kila siku kutakuwa na shughuli yake maalum. Kutakuwa na siku ya kina mama wajasiriamali na masuala mazima ya ushirika. Kutakuwa na makongamano mbalimbali ambayo yataleta fursa, yataelezea jinsi ambavyo mtu anaweza kujiunga na ushirika, ataelezea fursa za mikopo na jinsi gani ambavyo tutaweza kunufaika na dhana nzima ya ushirika. Lakini sisi pia tulikuwa tuna chama chetu cha ushirika cha wafugaji na warinaji asali. Kupitia siku hii ya ushirika tutajumuika nao, walilegalega, lakini tutaifufua ili sasa ushirika huu uwe na nguvu, tupate masoko ya nje ya kimataifa. Lakini pia biashara hii ifanyike kwa utaratibu wa minada kama tunavyofanya katika masoko ya tumbaku, masoko ya pamba. Na tumeshaanza kwa wilaya yetu ya Kaliua, siku ya tarehe 30 tutakuwa na soko la kwanza la asali ambayo tutaitangaza kitaifa, na tutategemea siku hiyo kupitia sherehe hizi za ushirika, soko la mnada wetu wa kwanza wa zao letu la asali litafanyika. Na hatua inayokwenda ni kuhakikisha kwamba tunapiga kabisa marufuku ununuzi wa zao hili la asali huko kwa warinaji kwenye makambi au huko njiani katika maeneo ambayo hayako rasmi. Lakini pili ni uwekaji wa bidhaa hii katika vyombo vilivyo vipya na ambavyo vinaelekezwa, na sio kutumia tena matanki ya mafuta yaliyokwisha na vifaa vingine ambavyo tayari vilikwishatumika. Lakini nirudi kwenye mada yetu, tunasema kwamba ushirika hujenga ulimwengu ulio bora. Ndio maana tunasema kidole kimoja hakivunji chawa. Tukijiungana kupitia ushirika tunaweza kufanya makubwa zaidi, lakini tunaweza pia kuondokana na changamoto ambazo kama mmoja, kama wawili, kama watatu tungeshindwa kama hatuko wamoja kwa pamoja. Lakini ni waase pia wale wanaoshirika, shughuli hii ni watu, lakini shughuli ina gharama. Kwa hivyo tuendelee kukamilisha michango ili tufanikishe. Narudia kusema tena, sisi Tabora jamani, hatunaga jambo dogo. Hatutaki shughuli kadorore Na isilete ile picha ambayo siku zote wanatuzoea kwamba Tabora ukienda bwana mambo yako yanang'ara. Kwa hivyo tunaomba sana tuiheshimishe siku hii muhimu kwa mkoa wetu na kwa taifa kwa ujumla, kwa kushirikiana kwa pamoja, lakini kwa kuweza kufanikisha kwa njia moja au nyingine kwa hali na mali. Baada ya kusema hayo, nizidi kuwashukuru wananchi wa Tabora kwa ushirikiano wao wa siku zote. Kila palipokuwa na jambo wamejitokeza kwa wingi sana. Heshima waliotupa wakati wa mapokezi ya Mheshimiwa Rais ni kielelezo tosha cha mapenzi makubwa ya wanatabora, wananzengo kwa uongozi wetu wa mkoa, lakini wa taifa kwa ujumla. Lakini pia kwa hili ambalo linafanyika ni jambo ambalo linatugusa sisi wananzengo moja kwa moja. Kwa hivyo baada ya kusema haya, niwashukuru tena na ni waombe tu kwamba muendelee kuirudia hii taarifa ili ifike kwa wengi zaidi, lakini tuweze kufanikisha basi kama ilivyokusudiwa.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.